Je, ni kweli kila unapokatika umeme maji yanakosekana? Je, ni kweli mahali pote ambapo pana maji pana umeme? Je, ni kweli? Kwa hiyo lengo langu tuangalie mahusiano ya vitu hivi viwili, na kama kweli kuna mahusiano hayo critical, basi tuweze kuchukua hatua kwa haraka. In fact, Mheshimiwa Rais anawiwa na anatamani kwa mkoa wa Dar es Salaam baadhi ya makelele hasa haya madogo yafutwe ama ikiwezekana yawe hayapo kabisa, kwa sababu ukitaka kuangalia vizuri Dar es Salaam ni hub ya economic transactions, lakini ni hub ya kibiashara, lakini hub ya kidiplomasia, lakini pia ni hub ya masuala mbalimbali ikiwemo hata masuala ya demographic status ya wananchi ambao wanaishi katika mkoa wa Dar es Salaam, kwamba jambo dogo litakapokuwa limetokea mkoa wa Dar es Salaam, manake kelele zake zinakuwa ni nyingi. Nimekuwa nikizungumza na mtendaji mkuu wa DAWASA Engineer Kingu kwa muda mrefu. Unakuta watu wanalalamika, kwa mfano Masaki maji hamna, lakini wanakwenda na respond kwa haraka, na kuna wakati fulani pia Masaki pale tulikaa giza, nafikiri hata TANESCO mnakumbuka. Kwa hiyo nikasema ni vizuri tukaitana kwa pamoja, halafu tukasolve jambo hili kwa haraka, kwa sababu pamoja na mambo mengine mkoa wa Dar es Salaam usipopata maji haraka sana tunaweza tukapata kipindupindu, kwa sababu kiukweli kipindupindu kwa logic za haraka kiafya ni ukosefu wa maji, kipindupindu. Kwa sababu haiwezekani ukasema mtu amekula chakula kichafu wakati kulikuwa kuna maji, au haiwezekani ukasema amekula maji machafu manake maji salama hayakuwepo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba maji yanapokosekana ni jambo moja kubwa. Lakini tuwashukuru sana pia TANESCO kwa taarifa ya jana ambayo tumeipata kwamba tayari imekwisha inject almost megawatt 235 kwenye grid ya taifa, na hili linaweza likachangia kwa namna moja kubwa kustabilize pia masuala ya nishati katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa sababu ya huo uwekezaji. Na message hapa watu wanasema sisi kwa kweli hatuwezi kabisa kuwekeza tena, tunataka to close industries kwa sababu ya cut off ya masuala ya umeme. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa please, na wengine nimekuwa nikiwakutanisha na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ili angalau pia aweze kuwapatia maelezo mazuri, pamoja na Waziri wa Uwekezaji ambaye ni Profesa Kitila, na yeye aweze pia kuwapatia maelezo mazuri ili mambo sasa ya uwekezaji katika mkoa wetu yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo katibu tawala wa mkoa pamoja na wasaidizi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa niliona tuitane kwa pamoja kwa a just brief, kwa maana hata ya nusu saa, ili tuweze kutegua kitendawili hiki, kwa maana kwamba kama ni kweli hicho kitu kipo. Nimezungumza pia na Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso, na yeye katika mazungumzo yake tulizungumza kwa kina baadhi ya vitu, lakini nikasema sasa ni mwanzo wa kuwa na ubunifu wa haraka sana kuweza kujua nini kinachoweza kufanyika. Na wenzetu wa TANESCO, mkikaa kwenye vikao vyenu, hivi vikao vya management ya juu, tunatamani kusikia Dar es Salaam, hata kama kutaweza kuja kuwa na upungufu wa umeme kwa namna gani, lakini Dar es Salaam tunatamani kuja kusikia angalau mna exclude kwenye migao kama kutakuwa kuna mgao. Kwa nini? Kwa sababu Dar es Salaam ukiisimamisha hata wewe utashindwa kuservice TANESCO yako, sababu nadhani unafahamu kwamba almost not less than half ya mapato ambayo yanapatikana kwenye TANESCO yanatoka mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hata TRA tu kwenye domestic revenue zake na zingine zinatoka Dar es Salaam. Sasa hivi vitu vyote viko interlinked, kwa maana umeme ukiwepo uzalishaji unakuwepo, maji yakiwepo uzalishaji unakuwepo, umeme maji vikiwepo ajira zinakuwepo, umeme maji vikiwepo TRA anakusanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona kwa mfano wakati fulani hata kwenye viwanda umeme kwa mfano ukiwa hamna kwa muda mrefu au kwa namna fulani unaathiri sasa yale mapato ya ujumla yanayokwenda TRA. Kwa lugha nyepesi ni kwamba miundombinu ambayo iko invested na Mheshimiwa Rais inaathirika moja kwa moja tu kwa sababu umeme au maji kwa ujumla vimekosekana.
Kwa hiyo vitu vyote vina coexist, kwa maana kuna vinatokea kwa upamoja ili viweze kuwa pamoja katika huo mnyororo wa makuzi ya kiuchumi katika taifa letu. Kwa hiyo tunatamani sana pia mkikaa kwenye vikao vyenu angalau tusikie mnaomba kabisa kwa dhati kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam usiwe sehemu ya mgao kama kutakuwa kuna mgao, manake ninyi ndio wataalamu zaidi, mnaweza mkajua kwamba ninyi ndio wataalamu zaidi, mnaweza mkajua kwamba tuko kwenye mgao, ni hitilafu tu ndogo ndogo. Lakini niwashukuru sana pia wataalamu. Mimi bahati nzuri sizungumzi statement bila mtaalamu kwanza wa TANESCO au wa nani. Lazima Watanzania wapate taarifa full kwamba je, baada sasa kuonekana hiki, then what next? Kwa hilo ndio jambo la msingi. Lakini juzi pia mmeona kuna masuala ya sukari na yenyewe yameleta kama shida kidogo, kwa sababu ya imekuwa kama kunakuwa kuna uhaba. Ni ukweli usiopingika, sukari haiwezi kuwa sukari kama hakuna maji. Na ni ukweli usiopingika kwamba sukari haiwezi kuwa sukari kama hakuna umeme. Kwa hiyo mnaweza tukarudi pale pale. Kwenye production sukari na muo unahitaji maji. Lakini unahitaji maji ya kiwango gani? Lakini vile vile kwenye production sukari muo unahitaji kuwa processed ili tuweze kupata sukari. Kwa hiyo process, hiyo kuprocess kunahitaji umeme. Ukienda kule Kagera Sugar wanatumia umeme not less than megawatt 21. Lakini lengo lao ni kwenda mpaka megawatt almost 50 baada ya kutanua kila kitu na hata kuwauzia TANESCO. Lakini vile vile ukienda hapa kiwanda hiki kipya hapa alipofia mzee wetu Sokoine pale mitaa ile, kuna kiwanda kikubwa pale ambacho na chenyewe kinatumia almost kama megawatt 7 mashambani na kiwandani, lakini lengo lao nao ni kufanya production kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kuna mahusiano makubwa maji, umeme na masuala mazima sasa ya production vis-a-vis masuala ya kiuchumi katika taifa letu.